Kinywaji gani? Nyosha glasi yako juu, hata kama unakunywa pombe ya bei kali. Nyosha pombe juu. Ila siku hizi jamani watu mnaipa mnakunywa Hennessy, kumbe mnatia baruu. Chupa tumtaji chupa wa Hennessy. Mnatia baruu za 9,000. Unajifanya unakunywa wakati ubakisha kesho. Kumbe ndugu yangu baruu hiyo. Tunawajua siku hizi. Piskali wote wanakunywa baruu sasa hivi. Mnakaa sehemu mnajidunga safari, afu sehemu naomba ili savana tunawajua. Siku hizi tunawaambia tufanye nini? Ha ha ha. Tunasikia mahindi tu kutoka Dodoma. Bwana, kwa sababu hii siku ya washamba, lazima washamba tunapokutana tuweze kufanya na vitu viwili vitatu, kwa sababu tunaamini kwamba mimi nikiwa kama msemaji wa Konde Gang, Konde Gang forever, niko hapa. Naona watu sasa hizi huko Makongo watakuwa watoka huko pembeni na watafuta. Sio, lakini kwa sababu tu tumekuja leo siku ya washamba, tuzidi kuenjoy. Lakini shout out sana kwa Sayona, makofi mengi sana, shangwe nyingi sana kwa Sayona, kwa sababu wanasababisha kwa namna moja au nyingine watu wazidi kuvimba. Mshamba hawezi kuelewa. Niwaambie tu bisikali. Saa hizi hii kama hujapata bwana huko ndani, hiyo nyota yako bubu. Jizungushe mwanamke, usikae sehemu moja kama una kifafa cha uzazi, zunguka. Fanya hatua, fanya hatua. Na ukiona
Acha. Safi. Tulia, tulia, DJ, tulia, tulia. DJ, tulia. Naona kabisa kama atapumua mshono, alifungua operation.
Iko vizuri. Sisi tunaanza na Mathayo. Mathayo 7 inasema ombeni, bisheni. Harmonize kabisa, Watanzania wamemfungulia mlango. Nani kama Harmonize? Nani kama? Sasa nataka nitoe kesho, nataka niamke na challenge ya ushamba, kwa sababu kuna watu wanaingia ndani, wanajaribu kutoka ndani ya Afrika hii, lakini wanatusumbua. Huo ni ushamba. Ndugu zangu, leo niambie kitu kimoja. Katika maisha kuna vitu vitatu. Hii naomba mlizingatie na muondoke nalo usiku wa leo. Kwenye maisha kuna vitu. Kitu cha kwanza kutafuta nafasi. Cha pili kutengeneza jina. Cha tatu kupata pesa. Sasa nataka niwaambie watu wanaomiliki lebo, mtu anapotafuta nafasi, anapotengeneza jina, anapoanza kupata hela, tuache jamani, hapo kuna watu ambao wanaroza ushamba. Tuache ushamba. Wale wote ambao wanakaa wana visogorokwinyo hawataki mtu aendelee, waache ushamba. Sisi tukisema tumesema, hakuna namna. Harmonize mwacheni afanye yake, dunia na Watanzania wamempokea. Wengine tukae kimya, tukae kimya. DJ nipe kitu kwanza, watu kidogo wanaongea wafurahi. Tupe kitu kwanza DJ. Nataka nitoe challenge mbili hapa. Inaondoka 100,000 sasa hivi hapa. DJ. Ngoja. Nataka piece kama mbili au tatu ambao zinajua piece kama mbili au tatu ambao wanahisi wanajimudu kucheza wabande kwenye stage. Kuna jambo linafuata hapa. Hawa wawili, njoo dada, njoo. Njoo, unaogopa nini? Njoo mtoto. Mwingine DJ inachia anaweza kaondoka na 100,000 huyu. Nataka uvunje kwa kweli. Kiuno mama. Cheza sasa. Cheza. Basi.
Inakuwa poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bana, hii style gani mzee?
Ya mtoto. Yeah.
Kitu gani ambacho kimekufanya uvae hivi?
Ni na familia na watoto. Na watoto na familia.
Kuna nguo nyingi sana za kishamba, lakini wewe umekuja na style ya peke yako hapa. Unadhani umetoka nao nyumbani hivi au?
Yeah. Yeah, nimetoka zangu nyumbani hivi ndio.
Harmonize ni msanii wa aina gani kwako?
Ni msanii mkubwa sana kwangu mimi. Ni bosi wangu.
Ni bosi wako?
Yeah.
Bosi wako kivipi?
Yaani ni bosi wangu ambaye ninamfurahisha kila wakati akiwa na stress. Yeah.
Yaani wewe Harmonize, wewe ni Harmonize anakulipa mshahara wewe, si ndio?
Ya.
Kwa style gani mzee? Unaimba?
Hapana, simbi. Yaani mimi ni mtu wa furaha, yani muda wote akikasirika au vile mtu kamkwaza, mimi huwa namfurahisha, namuondoa mawazo. Yaani namtoa stress, mimi ndo furaha yake.
Sasa basi hiyo furaha yake watazamaji sasa hivi wanatakiwa waone. Hiyo furaha yake ambayo wewe unamfurahishaga sana Harmonize.
Yeah.
Hebu onyesha watazamaji.
Watakoma Easter. Yeah.
Kitu pekee ambacho Harmonize kinamfanya acheke ndio hicho pekee yake.
Ya, vitu vingi tu. Ya, vitu vingi ila siwezi kuvifanya hapa, navifanya nikiwa naye pamoja.
Mara ya mwisho kuonana na Harmonize lini?
Ni leo?
Leo, mara ya mwisho ndo mara ya mwisho.
Ya.
Mara ya mwisho leo.
Leo
Kabla leo ni siku gani ambayo ulikutana na Harmonize?
ni jana.
Jana.
Ya.
Una ukaribu gani na Harmonize?
Sasa hivi ni nafika mwaka. Ya, mwaka na.
Kwa style yako hiyo ya kumchekesha na wimbi.
Ya, ndio. Simbi nyimbo mimi.
Leo ndani kinaenda kutokea kitu gani? Kwa sababu imekuwa surprise, hakuna mtu yote ambaye anajua ndani kinaenda kutokea kitu gani.
Leo kitafanyika ni yani tunavumbua ni wimbo wa ushamba. Yani ndio maana watoto mambo wavae kishamba. Ya, leo yani tunavumbua ushamba. Ya. Yani watu wavae mavazi ya kishamba. Ya.
Eh bwana bro, asante. Unaitwa nani?
Naitwa Silani Abadan.
Wapi unatoka mzee?
Natokea Zanzibar.
Zanzibar. Kwa hiyo umetoka Zanzibar mpaka hapa kwa sababu ya Ushamba Night Party.
Ya, ndio. Ya.
Kwa hiyo home kabisa ni Zanzibar.
Ya, ndio. Mimi ni Mzanzibari.
Eh bwana fresh bro, fresh fresh fresh.
Nashukuru po, asante.
Umekuja hivi kutoka Zanzibar mpaka hapa, umekuja hivi?
Hapana, nimevaa nguo za stara. Ya kuja hapa.
Kwa hiyo hii umetoka nayo hii wapi mpaka kufika hapa?
Nimetoka zangu Magomeni, Magomeni Mapipa.
Kutoka Magomeni mpaka hapa.
Yeah, nimetoka hivi ndio.
Hakuna mtu ambaye alikuwa anakushangaa.
Wamenishangaa wengi na wengine wameniomba picha. Yeah, nimepiga picha na watu wengi na tofauti.
Eh bwana fresh mzee.
Poa, asante bwana.